Kivara ni kijiji ambacho kipo katikati ya njia ya kuunga mkoa wa kibiashara na mkoa wa makao makuu ya nchi. Kimuonekano ni kijiji cha kale, ni kijiji kilichohamwa. Nyumba nyingi zimeachwa kama magofu. Kuna nyumba chache sana ambazo zinaishi watu, na wengi katika watu hao wachache wanaoishi Kivara ni wazee, watu wazima na wagonjwa wa akili. Lakini watu wengine wengi walikikimbia kijiji hicho kwa sababu ya sifa yake moja ambayo watu wengi wamekuwa wakiiogopa, na ndiyo sababu watu wengi wakakihama. Sifa yenyewe ni kwamba ukilala Kivara, basi ndoto yoyote utakayoiota itakuwa kweli. Naitwa Ali. Nikiwa kwenye biashara zangu, kwa bahati mbaya nilimuua jirani yangu ambaye alikuwa na biashara pembeni ya biashara yangu. Kutokana na mazingira yale, nikatakiwa kukimbia ili kukwepa masuala ya kuchukuliwa hatua. Kama inavyofahamika, kesi ya mauaji unaenda kufia jela. Sasa kila nilipofikiria pa kukimbilia, sikupata jibu. Mmoja kati ya marafiki zangu wa karibu ndio akaniambia, kwa mazingira yalivyo, sehemu sahihi ya wewe kukimbilia ni moja tu. Kuna kijiji kilichohamwa. Ukienda hapo utakuwa na uhakika wa kujificha na hakuna atakaye kufuatilia wala kujua kama upo hapo. Kwa shauku nikamuuliza ni wapi huko? Akaniambia Kivara. Panda basi la kuelekea mkoani, hii njia ya kati, waambie unashuka Kivara, utashushwa. Sikutaka mambo mengi kwa kuwa ni rafiki yangu wa karibu sana na ni mtu ninayemwamini. Nikamshukuru sana na bila kupoteza muda nikafanya nilichoshauriwa, na ndiyo ikawa sababu ya mimi kufika Kivara. Siku ya kwanza nashuka Kivara, nilianza kuiona ajabu ya kijiji kile tangu nilipoeleza kuwa nitashukia Kivara. Konda aliniuliza mara mbili mbili, lakini hata wakati nashuka dereva aliniuliza, hivi hichi kijiji kuna watu kweli? Mara nyingi ukipita pamepoa sana, halafu ni kijiji kinachoonekana kipo kimya. Huku nikiwa nashuka na tabasamu, nikamwambia wapo wengi tu wanaishi. Sikutaka kuonyesha kabisa kama ninakwenda pale Kivara kujificha kwa sababu ya msala wangu wa kuua. Basi niliposhuka sikuwa najua pa kwenda, kwa sababu sikuwa na ndugu yoyote pale kijijini. Ninachokumbuka ni maneno ya yule rafiki yangu kuwa Kivara ni kijiji kilichohamwa, kwa hiyo kitanifaa kwa kujificha. Kwa presha niliyokuwa nayo wakati naelezwa kuhusu Kivara, hata sikuuliza ni kwa nini watu wamekihama kijiji kile. Niliposhuka kwenye gari nikawa natembea kuelekea zilipo nyumba. Nilishushwa majira ya saa 11 jioni. Kiukweli palikuwa pamepoa sana. Nyumba nyingi za karibu na barabara zilikuwa zimebomoka, zimebaki magofu. Kwa wakati ule wala sikuwa na hofu, wala sikujiuliza kwa nini nyumba zipo katika hali ile. Kitu pekee nilichokuwa nawaza ni kupata sehemu nitakayofikia na kuishi ili kujificha, watu wa kule nilipotoka wasijue nilipo. Kwa hiyo mazingira yale yalikuwa ndiyo mazuri kwangu na yalikuwa yanathibitisha yale maneno aliyonieleza rafiki yangu. Nikatembea kwa dakika kama 6-7 hivi, nikaona mzee mtu mzima akiwa anapuliza moto kwenye mafiga, mafiga ambayo juu yana kichungu kidogo, pembeni ya nyumba yake. Aliponiona akasimama, akaacha kufanya alichokuwa anafanya, akawa ananishangaa. Nikamsalimia, akaitikia, akaniuliza, wewe ni mwenyeji wa hapa? Nikamwambia hapana, sio mwenyeji. Akaniuliza ni mgeni wa nani? Nikamwambia mimi sina mwenyeji hapa, ila nimekuja kutafuta mganga, nina shida. Yule mzee akatabasamu akasema, mganga hapa Kivara? Nani alikushauri uje kutafuta mganga hapa? Nikamwambia kuna rafiki yangu ndio alinishauri. Yule mzee akaniambia subiri. Akaingia ndani akatoka na ngozi ya mnyama iliyokauka. Akaniambia njoo kaa hapa. Akaiweka ile ngozi chini karibu na ukuta wa kijumba cha udongo ambacho kivuli chake kilikuwa kimetanda pale alipoweka ngozi. Nikasogea nikakaa, na yule mzee akakaa pembeni yangu. Mzee akaniambia, nisikilize mjukuu wangu, huu mji ni mji uliohamwa, ni mji unaoogopwa. Hapa watu tunaoishi hatuzidi 12. Kijiji chote hiki kimebaki na watu 12 tu, na kati ya hawa 12, 4 ni wagonjwa wa akili, na sisi wengine tuliobaki wote ni wazee wa umri wangu. Hatuwezi tena kuhama, hatuwezi kukimbia mji uliotulea tangu watoto mpaka umri huu, na hata tukikimbia tunakimbilia wapi? Nikamwambia yule mzee, samahani, kwa nini watu wanakimbia? Yule mzee akainuka kwa tabu kutoka pale chini tulipokuwa tumekaa, akapiga hatua kwenda kwenye kile chungu, akaangalia, kisha akarudi na kukaa pale chini. Kwa muonekano tu yule mzee alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anaishi maisha ya dhiki sana, mavazi aliyovaa, lakini hata hali yake ya kiafya alikuwa amechoka sana, amekonda. Alipokaa akaniambia, hapa Kivara watu wanapaogopa. Kwa shauku nikamuuliza kwa nini? Kwa nini wanapaogopa? Akaniambia hapa panaogopwa kwa sababu watu hawataki kujua mambo yatakayowatokea siku za mbele. Kwa mshtuko nikamuuliza yule mzee, kivipi? Mzee akaniambia iko hivi, hapa kijijini ukilala katika hii ardhi ya Kivara usiku, halafu ukaota chochote kile, basi hicho ulichokiota kitatokea kweli. Kwa mshangao nikamuuliza unasemaje? Akaniambia hicho ndicho kinachokimbiza watu. Watu wengi walikuwa wakiota vitu vya kutisha au vibaya kuhusu maisha yao, wanakimbia, wanaogopa, lakini huko wanapokimbilia bado walichokiota kinawatokea. Sasa watu walivyokuwa wanaona hizi hali, wengine wakawa wanakimbia, hawataki wajue yatakayotokea siku za mbeleni. Nikamuuliza, ina maana ndoto unazoota ni mbaya tu? Yule mzee akaniambia hapana, wapo walioota ndoto nzuri na wapo walioota ndoto mbaya, lakini yote huwa yanatokea kweli. Na kwenye hii ardhi swala la kuota sio sana. Unaweza ukalala mwezi mzima ukaota mara mbili tu au mara moja, au usiote kabisa, ila ukiota basi hicho ulichokiota lazima kitatokea. Sasa hii ndiyo inafanya watu wengi waondoke hapa. Watu wanaogopa. Ukishaota jambo baya na ukajua ni baya na ukajua ni lazima litokee, unakosa amani, unaishi kwa wasiwasi. Hiki ndicho watu wanachokiogopa. Nikamuuliza, ina maana wewe na hao wengine waliobaki hamuoti, au nyinyi hamjaota ndoto mbaya? Yule mzee akaniambia, nimeshakwambia sisi maisha yetu hayana jipya. Umri huu tunatafuta nini tena? Hakuna, ni kusubiri kufa tu. Nikamuuliza, unaishi mwenyewe? Akaniambia hapana, nipo na mke wangu, yupo ndani. Nikamuuliza, hauna watoto, wajukuu? Akaniambia watoto wote nimezika. Akawa anaongea huku ananinyoshea kidole kwenye makaburi yaliyokuwa hatua kadhaa kutoka pale tulipokaa. Nikamwambia, sasa ina maana ikitokea mtu amekufa, nyinyi 12 mnawezaje kumzika? Na wazima mpo 8. Wanne umesema ni wagonjwa wa akili, na nyinyi wazima ni wazee. Yule mzee akacheka, akaniambia, uzuri ni kwamba kabla mtu hajafa, karibu sisi sote tutaota anakufa. Kwa hiyo tutajua kifo chake kimekaribia. Tutaandaa mazingira ya mazishi. Na wakati mwingine hata yeye mwenyewe anaweza kuota amekufa, akajua kuwa umauti umekaribia kwake, akatoa maelekezo tumzike vipi. Na mara nyingi sisi kila mtu ana kaburi lake tayari ambalo anakuwa ameshaliandaa. Ukifa ni kufukiwa tu. Kufukia sio kazi kama kuchimba. Nikamuuliza, kwa hiyo hata wanao kabla hawajafa uliota vifo vyao? Mzee akasema ndiyo, mimi niliota kifo cha mwanangu mkubwa na mwanangu watatu kuzaliwa. Wanangu wengine watatu mama yao ndio aliwaota vifo vyao. Nikamuuliza, na wakafa kweli kama mlivyoota? Mzee akaniambia, naomba unielewe, hapa ndiyo Kivara. Ukiota tu lazima ulichokiota kitatokea kweli, chochote kile. Nikakaa kimya, moyoni nikajiambia, du, basi ndiyo maana watu wanaogopa hapa. Nikamwambia, sasa hawa watu waliokuwa wanaishi hapa Kivara wakifa huko nje walipokimbilia, hawarudi kuzikwa hapa kwao? Yule mzee akaniambia, wanarudi, wanazikwa hapa, wanaletwa kuzikwa. Wengine familia zao haziwaleti, wanazikwa huko huko. Lakini hata hao wanaoleta kuzika huwa hawalali, wanafanya wanavyoweza, waingia hapa Kivara asubuhi, wazike, wakaekae, jua likianza kuzama tu wanaondoka. Wageni wengi hapa Kivara hawalali, wanakuja mchana tu, usiku hawataki kabisa uwakutie hapa. Nikajiambia, sasa hapa ambapo watu wanapakimbia ndio mimi nimepafuata. Alifikiria nini rafiki yangu Sudi kunishauri nije kijiji hichi? Nikajijibu, lakini kwa mazingira nilionayo hapa ndiyo sehemu salama, kwa kuwa hakuna watu wengi. Usalama wangu hapa utakuwa mkubwa sana, sitojulikana nilipo. Kama kijiji kizima kina watu 12 na wanne ni wagonjwa wa akili, hapa ni pazuri. Tatizo tu hayo mambo ya ndoto. Yule mzee akainuka, akasogelea kile chungu, akakishika kwa mikono, akaepua bila kujali moto. Akaniambia, njoo umsalimie bibi yako. Akawa ananiambia vile huku anapiga hatua kuingia ndani ya kile kijumba cha udongo ambacho tulikuwa tumeegemea ukuta wake wakati tumekalia ngozi. Nikainuka nikaingia ndani nikiwa nyuma ya yule mzee. Kuingia ilikuwa ni nyumba yenye mazingira duni sana. Ndani kulikuwa na ukumbi na chumba kimoja tu. Yule mzee akaniambia karibu. Nikaingia naye mpaka ndani ya kile chumba. Ndani ya kile chumba kulikuwa na kitanda cha miti chenye kigodoro chembamba sana ambacho kilikuwa kimetandikwa vipande viwili vya shuka vyenye rangi tofauti. Kitanda ambacho ndicho alikuwa amelala bibi mtu mzima sana. Yule mzee akamwongelesha mkewe kilugha. Mkewe akamjibu kwa Kiswahili. Akamwambia sio vizuri kuongea kilugha mbele ya mgeni, haelewi, itakuwa kama tunamsema.
Si unajua tunakaa muda gani hapa bila mgeni? Sasa ukipata mgeni ni baraka, ongea lugha atakayokuelewa. Yule mzee akasema, ah, kweli. Yule bibi akauliza, huyu ndiyo yule wa jana? Yule mzee akasema ndiyo. Nikashtuka mpaka nikajikuta nimeuliza, wa jana? Yule mzee akasema ndiyo, nilikuota. Yule bibi akasema aliota kuna mtu ameua huko mjini, akakimbia kesi, akaja hapa Kivara na akawa mgeni wetu. Yule mzee akamwambia mkewe, inatosha, usiendelee, mtu ndiyo kwanza kafika. Nikajiambia, ina maana hiki wanachosema ni kweli. Ina maana wameshajua kama mimi nimekimbia msala wa kuua huko nilipotoka. Nikajiambia, lakini watakuwa wameota nini kingine? Mbona huyu mzee amemkatisha mkewe? Ni kama kuna kitu huyu bibi alitaka kuendelea kusema kuhusiana na hiyo ndoto. Yule mzee akachukua kile chungu akakisogeza pembeni ya shingo ya mkewe, akawa anaingiza mkono wake anachota kimiminika kilichokuwa kwenye kile chungu kwa mkono wake na kummiminia mkewe kumnywesha. Kile kimiminika kilikuwa ni kitu kama uji, lakini kilikuwa ni chepesi zaidi ya uji. Kilikuwa ni cha moto sababu kilikuwa kinafuka moshi. Swala la wale wazee kusema waliniota likawa linanifukuta moyoni mwangu mpaka nikashindwa kuvumilia. Nikamuuliza yule mzee, babu, kwani uliniota nini kingine ukiachana na ujio wangu? Yule bibi akasema aliota tumepata mtu wa kuishi naye. Nikatabasamu moyoni, nikajiambia kumbe ndoto imeonyesha kuwa nitaishi hapa, basi angalau nimefanikiwa kuweza kupata pa kujificha. Mzee akaniambia, mjukuu wangu, usijali, tutazungumza, nitakueleza, wala usijali. Yule bibi akasema, huyu babu yako anashindwa kuwa wazi tu. Ukweli ni kwamba alipoota alifurahi sana, na aliponihadithia nilifurahi mno. Nikamuuliza, mlifurahi nini? Yule bibi akataka kuongea, lakini mumewe akamwekea kile kimiminika alichokuwa anampa mdomoni. Yule bibi akashindwa kuongea, akameza haraka, akaniambia, hatujawahi kupata mgeni wa kulala hapa nyumbani kwa zaidi ya miaka 40. Wewe ndio wa kwanza. Nikamuuliza, mmejuaje kama nitalala? Yule bibi akasema aliota umekuja hapa na ukalala, ukaishi hapa kwa siku kadhaa. Halafu kisha yule bibi baada ya kusema halafu akasita, akakaa kimya. Yule mzee akaniambia, nisikilize, bibi yako anaongea sana, ni mwongeaji mno. Sasa kwa kuwa ana muda mrefu sana hajapata mtu mwingine wa kuongea naye zaidi yangu, ndio maana unaona anaongea yeye tu. Yule bibi akasema, kuongea napenda kweli, na ni kweli nimefurahi sana na tutaongea sana. Yule mzee akaniambia, haya, twende tunyooshe miguu tukaangalie tunapata nini cha kukila. Yule bibi akasema, mchinjie jogoo huyu, huyu ni mgeni wa muhimu sana kwetu, miaka 40 bila mgeni. Yule mzee akamwambia mkewe, nimekuambia hakuna jogoo, kuku wote waliobaki ni makoo na makoo yanalalia. Kisha akaniambia mimi, twende babu. Basi mimi na yule mzee tukatoka mule ndani, tukaenda nje kabisa pale tulipokuwa tumekaa mwanzo. Yule mzee akaniambia, mke wangu ana mwaka wa 8 huu, yupo ndani, alianguka akaumia uti wa mgongo, Kwa hiyo hawezi kufanya chochote pale alipo. Kila kitu namfanyia mimi, namhudumia kwa kila kitu. Nikamwambia pole sana. Akaniambia asante, nashukuru kwa kuwa ni mtihani ninauweza. Ungekuwa ni mtihani nisiyoweza, ingekuwa balaa. Nikamwambia ni kweli, huko nilipotoka nimekimbia, niliua mtu kwa bahati mbaya. Sasa sikuwa na utetezi, na njia pekee niliyoona itakuwa salama kwangu. Yule mzee akanikatisha, akaniambia usijali, kuwa na amani. Najua umekuja hapa kujificha. Najua nimekwambia nilikuota jana, kwa hiyo najua mengi kuhusu wewe ambacho sikijui, na nitaona kuna haja ya kukijua, basi nitakuuliza ili unijuze. Nikamuuliza uliota nini kingine kuhusu mimi, ukiachana na swala la kukimbia kuja kujificha huku? Yule mzee akaniambia niliota mambo mengi kuhusu ujio wako hapa kijijini, mengine nitakueleza taratibu taratibu. Nikamwambia sawa. Akaniambia twende huku. Nikainuka nikawa namfuata. Tayari ilikuwa ni majira ya magharibi, jua linamalizikia kuzama na kiza kwa mbali kinaanza kutawala anga la pale Kivara. Mzee akawa yupo mbele, mimi namfuata nyuma. Tukatembea kama hatua 10, kila mtu yupo kimya. Nikamuuliza, nikilala leo hapa Kivara, chochote nitakachokiota kitakuwa kweli? Mzee akaniambia chochote, chochote kile ni lazima kitatokea. Nikamwambia ni ndoto gani mbaya zaidi ambayo ulishawahi kuota na ikatokea? Akaniambia nyingi, kama nilivyokueleza. Vifo vya wanangu niliviota na vikatokea, lakini matukio mengi tu. Nikamwambia ni ndoto gani ndio ilikuumiza zaidi? Akakaa kimya kwa muda kidogo, kisha akasimama akaniambia siku niliyoota kifo cha mke wangu. Nikamuuliza mkeo yule bibi tuliyemwacha nyumbani? Akaniambia ndio. Nikamwambia sasa mbona bado yupo hai? Akaniambia bado, niliota siku atakayokufa, bado muda haujafika. Nikamuuliza kwa mshangao, kwa hiyo unajua mkeo atakufa lini? Akaniambia naam, najua, japo sio siku halisi kwamba ni siku fulani au tarehe fulani, hapana. Nikamuuliza unajuaje? Akaniambia nilipoiota ile ndoto ilionyesha kuna mgeni mwanaume alikuja, alafu baada ya muda kuna mgeni mwingine mwanamke akaja pale nyumbani kwangu. Siku kadhaa baada ya hawa watu wawili kuja, kuna tukio lilitokea, nadhani ni la msiba, alafu ndiyo mke wangu atakufa. Nikamuuliza tukio la msiba? Akaniambia ndiyo, kuna msiba utatokea, alafu baada ya huo msiba ndio mke wangu atakufa. Nikamuuliza huyo mtu mwingine atakayekuja nyumbani kwako baada ya mimi ni nani, na yeye atakuja kuishi au? Yule mzee akaniambia simjui, ni mtu tu kama wewe. Hata wewe nilikuota, lakini sikuwa najua kuwa ni mtu gani. Nilipokuja kukuota jana ndio nikajua kuwa wewe unatokea wapi na kwa nini umekuja huku, lakini sikuwa najua mambo mengi. Unajua hizi ndoto hatuzioti tu ili tuzitafsiri, huwa zinakuja tu, tunaota, halafu ukiwa unaishi ndio unaziona. Kwa mfano hapa tayari nimeshaona kuwa siku za kuishi za mke wangu zimefikia ukingoni. Tayari wewe umeshakuja. Akija huyo mtu mwingine, maana yake ndiyo siku zake zitakuwa zimebaki chache sana. Nikashusha pumzi kama niliyechoka. Yule mzee akaniambia, hebu sikiliza, haya mambo ya ndoto yasikuchanganye kabisa, hebu achana nayo. Wewe umekuja kujificha, basi jifiche. Hapa ni sehemu salama, hakuna atakaye kuona hapa, hakuna. Kinyonge nikamwambia sawa. Mzee akaniambia kiza kinachanganya, hebu twende mara moja tukaangalie mboga. Basi tukaendelea na matembezi yetu, lakini mimi kichwani nikawa na tafakari sana kuhusu masuala ya ndoto. Nikawa najiambia nikilala leo usiku hata sijui nitaota nini. Nikajiambia kwa hiyo huyu mzee anajua kabisa kuwa mkewe muda wowote kuanzia sasa atafariki. Nikajiambia haya mambo haya yanatisha kwa kweli. Ni vile tu sina sehemu nyingine ya kukimbilia kwenda kujificha. Basi tukaenda mpaka sehemu kuna kipori na kiza kilikuwa kimechanganya. Nikamuuliza yule mzee, huku ni wapi? Akaniambia kuna bwawa dogo hapo chini, kuna kambale, huwa tunatega ndoano alafu tunaondoka. Ukirudi jioni kama hivi unakuta kitoweo chako kwenye chambo kimenasa. Nikamwambia oh, sawa. Basi tukatembea mpaka tukafika kwenye kibwawa. Mzee akasogea, akawa anaangalia fimbo ndefu zilizokitwa chini huku zikiwa na kamba za mshipi zinazoning'inia kuingia kwenye kile kibwawa. Yule mzee akaangalia fimbo moja, akachomoa, akavuta ule mshipi, akatoa kambale mmoja mkubwa aliyekuwa amenasa kwenye ndoano. Akamchomoa akamweka chini kwenye majani. Alikuwa bado anatapatapa. Akachimba chini kwenye udongo, akatema mate. Baada ya muda ikatoka minyoo kutoka ardhini pale alipotema mate. Akaiokota, akaichoma choma kuichomeka kwenye ndoano kama chambo. Kisha akarudisha ile fimbo, akarusha ile ndoano kwenye kile kibwawa, akachomeka ile fimbo ardhini kama ilivyokuwa imechomekwa mwanzo. Akaniambia tuondoke. Akainama akamshika yule kambale mkononi. Tukawa tunatembea kuondoka. Akaniambia kiangazi huu mji haukaliki, unakuwa na njaa sana. Kwa hiyo huwa tunakausha kambale wa kutosha ili watufae nyakati za kiangazi. Kunakuwa hakuna mboga nyingine zaidi ya majani. Na tunashukuru Mungu alituruzuku na hiki kibwawa. Alituruzuku na hiki kibwawa. Nikamuuliza, kwa hiyo hamlimi nyinyi? Yule mzee akaniambia, nguvu za kulima zipo wapi mjukuu wangu? Tunalima bustani tu na mahindi kidogo, nguvu hakuna. Tukawa tunatembea kuondoka. Hatua kadhaa mbele, ghafla tukasikia hatua za mtu akitembea. Kiza kilikuwa kimeshaingia, lakini mbalamwezi ilikuwa inawaka sana. Mzee akaniambia simama. Kwa hofu nikasimama. Akatokea mtu akiwa anatembea kuja usawa wetu. Yule mzee akasema, Kisaka. Yule mtu akasema, naam, upo na nani huyo? Akawa anauliza vile huku anakaza macho yake kuniangalia. Mzee akamwambia, huyu ni mgeni wangu. Yule Kisaka akasema, du, niliota kuhusu mgeni hapa Kivara, mgeni atakayelala usiku, kumbe ameshafika na ni mgeni wako. Mzee akamwambia ndiyo. Nikashtuka kusikia vile, nikajiuliza, ina maana ujio wangu hapa Kivara ni wa ajabu sana au?
Yule mzee Kisaka akaniambia, karibu sana kijana, karibu. Nikamwambia asante. Basi yule mzee akamwambia mzee Kisaka, acha nikaandae chakula, si unajua tuna mgeni. Mzee Kisaka akasema sawa. Basi mimi na yule mzee tukaondoka. Nikamwambia inaonekana kama ujio wangu hapa Kivara ni wa kipekee sana, watu wengi wameniota. Yule mzee akasema upekee ni kwamba utalala hapa Kivara, hakuna anayekubali kulala hapa. Sasa kulala kwako hapa ndio upekee wenyewe. Kwa hofu nikamuuliza, kwani kuna kitu kingine cha ajabu zaidi ya mambo ya ndoto? Yule mzee akaniambia hakuna. Basi tukaenda mpaka tukafika nyumbani kwa yule mzee. Mzee akaniambia twende tumjulishe bibi yako kuwa tumerudi. Tukaingia ndani tukamjulisha kama tumerudi. Mzee akaniambia twende tukaandae chakula. Yule bibi akasema mgeni haandai chakula, wewe huyu niachie niongee naye, wewe kaandae chakula. Yule mzee akatabasamu, akamuongelesha kilugha mkewe, kisha akaniambia haya bana, wewe ongea ongea na bibi yako. Kisha yeye akatoka akaenda kuandaa chakula. Alipotoka yule bibi akaniambia, niliota kuna jambo kubwa sana litanitokea, kubwa mno, lakini niliota litanitokea kipindi ambacho atakuja mgeni wa kiume, halafu siku inayofuata atakuja mgeni mwingine wa kike, kisha utatokea msiba hapa Kivara. Baada ya msiba ndio hilo jambo litanikuta. Ile ndoto niliiota miaka 4 iliyopita. Nilikuwa najiuliza sana ni jambo gani hilo, maana kwenye ndoto hata halieleweki, lakini ni jambo kubwa sana. Sijui kupona au sijui ni nini. Moyoni nikajiambia itakuwa ndio kile kifo chake kama mumewe alivyosema. Yule bibi akakaa kimya kama anatafakari jambo. Nikamuuliza, kwani umeshawahi kuota jambo baya kuhusu wewe mwenyewe na likawa kweli? Bibi akaniambia ndio, niliota kuhusu vifo vya wanangu watatu na wakafa kweli, lakini nimeota pia kuhusu kifo cha mume wangu. Nikashtuka kusikia vile. Nikamuuliza, kwa hiyo unajua mumeo atakufa lini? Yule bibi akaniambia ndio. Kisha akapunguza sauti akasema, baada ya tukio langu kubwa nililokuambia, mume wangu hatokaa sana, watakuja mapolisi hapa nyumbani, sijui kwa ajili ya nini, lakini siku hiyo watakayokuja mapolisi ndio siku mume wangu atakufa. Nikashtuka kusikia kuhusu mapolisi kufika pale. Nikajiambia huu mji uliohamwa watu wanaukimbia na una watu 8 tu wanaojielewa. Polisi watakuja hapa kufuata nini kama sio kuja kwa ajili yangu? Nikajiambia ina maana nitakamatwa, kwa hiyo hapa sio sehemu salama kwangu. Nikajiambia haya mambo ya ndoto yatazidi kunichanganya. Mimi mwenyewe nina majanga yangu yaliyonileta hapa Kivara. Wakati najiambia vile, nikasikia sauti ya hatua za miguu. Yule bibi akaniambia usije ukamweleza mzee kuhusu ndoto ya kifo chake. Nikamwambia usijali. Basi sote tukakaa kimya. Mzee akaingia akiwa ameshika chungu, akaingia akakiweka chini, kisha akainama akavuta chungu kingine kikubwa zaidi ya kile alichokuja nacho, Akasema ngoja tule, halafu ndiyo nimlishe bibi yako. Nikamwambia sawa. Mzee akatoka tena nje. Baada ya muda akarudi na kata ya maji. Akaniambia nawa. Akanimiminia, nikawa na nawa mkono. Na yeye akanawa. Baada ya kumaliza kunawa akakaa chini. Akaanza kula kile chakula kilichokuwa kwenye vile vyungu. Akaniambia karibu kula. Na mimi nikaingiza mkono kwenye kile chungu kikubwa. Kupapasa ulikuwa ni ugali. Ulikuwa ni ugali mgumu sana. Alafu ulikuwa umepoa. Nikakata nikatoweza kwenye chungu cha mboga. Mboga ilikuwa ni ya moto. Alikuwa ni yule kambale amechemshwa na kuwekwa chumvi tu. Hakukuwa na kiungo kingine chochote. Basi tukalakala pale. Mimi nikasema nimeshiba. Kiukweli sikuwa nimeshiba. Ladha ya kile chakula ilinishinda. Mzee akaniambia watu wa mjini nyinyi huwa hamli sana. Yeye akawa anaendelea kula. Akala. Alipomaliza akainuka, akakatakata matonge ya ugali, akaweka mule kwenye chungu cha mboga. Kisha akainuka nacho, akamsogelea mkewe na kuanza kumlisha. Mimi nikawa nawaangalia huku najiambia, hii ndiyo maana halisi ya upendo. Hali yao ya maisha ni ngumu sana, lakini wanapendana. Nikajiambia wanapendana kiasi kwamba hakuna anayetaka mwenzie ajue kama amemuota kuhusu kifo chake. Nikajiambia yani haya mambo ya ndoto haya. Kwa hiyo hapa kila mmoja anajua mwenzie hana muda mrefu atakufa. Nikajiambia sijui mimi nitakapolala usiku huu wa kwanza kwangu hapa Kivara utakuwaje? Sijui nitaota nini ambacho kitakuja kuwa kweli. Nikajiambia nikiota kitu kibaya sijui itakuwaje, nitakosa raha kabisa. Nikajiambia ndio niote nimekamatwa na hukumiwa mahakamani kwa kosa la mauaji, da, nitakosa raha kabisa, sitokuwa na amani. Nikajiambia au nisilale. Nikajijibu, lakini kwa uchovu nilionao sitoweza kukaa bila kulala. Nikajadili jadili na akili yangu pale mpaka yule mzee akamaliza kumlisha mkewe, akanawa mikono yake, akamfutafuta mdomo, kisha akaweka kile chungu chini. Akasema sasa tumesha shiba, twende nje kidogo tukapungepunge upepo. Mbalamwezi ikisogea karibu na kati, tuingie kulala. Nikamwambia yule mzee sawa. Bibi akasema kwa hiyo mnaniacha mwenyewe? Yule mzee akamwambia mkewe, mimi nilipokuwa napika nilikuacha ukakaa naye mkaongea wee mpaka basi. Sasa ni muda wangu na mimi kuzungumza na mgeni. Bibi akawa anacheka akasema sawa. Basi mimi na yule mzee tukatoka nje, tukaenda kukaa kwenye lile tandiko la ngozi ambalo lilikuwa pale nje ya kile kijumba cha mzee. Tulipokaa akaniambia usiku kama hivi ndio Kivara inakuwa imepoa, imepoa kabisa, yani husikii chochote zaidi ya mawimbi ya upepo na sauti za matawi ya miti yakiyumbishwa yumbishwa na upepo. Nikamwambia utulivu huu ni mzuri sana. Mzee akaniambia ni mzuri, lakini usiku wa hapa Kivara ni usiku wa mashaka. Kwa shauku nikamuuliza kwa nini? Akaniambia unalala ukiwa na hofu, sijui nitaota nini, hasa kwa mgeni kama wewe. Sisi wenyeji tumeshazoea. Nikamwambia kwa kweli hofu ninayo, najiuliza sana, sijui nitaota ndoto gani.
Mzee akaniambia, na unaweza usiote kabisa, kwa sababu sio kwamba kila unapolala utaota. Hapana, unaweza ukalala usiote kabisa mpaka kuna kucha. Kwa hiyo usitie hofu. Halafu umezungumza muda mrefu kidogo na bibi yako. Wakati mimi napika, nilisahau kukwambia kuwa usije ukamueleza kuhusu ndoto ya kifo chake niliyokuhadithia. Nikamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo. Najua madhara yake. Hata kama ni mimi, ukiniota siku yangu ya kufa ukaniambia, utanivuruga sana. Hakuna anayependa kufa. Mzee akaniambia, ukishajua siku yako ya kufa unakosa amani, unakata tamaa na unakosa utashi. Utakuwa upo tu unasubiri hiyo siku ifike uondoke. Nikamwambia sasa bibi katika hali yake ile, halafu umwambie mambo ya siku yake ya kufa, itakuwa hatari sana. Ghafla tukasikia sauti ya mtu anaimba. Alikuwa akiimba maneno ya kilugha. Mzee akaniambia, hebu sikia, sikiliza. Akawa anasikiliza kwa makini. Ile sauti ikawa inaimba. Ilikuwa ni sauti inayopita kwa mbali, yaani tunaisikia tu, lakini anayeimba haonekani. Mzee akasema, huyo ni nani huyo? Hakuna sauti hiyo Kivara hapa. Nikamuuliza, unafahamu sauti zote za watu wa Kivara? Mzee akaniambia ndiyo. Nilikwambia kuna watu 12 tu hapa, na kati yao 4 ni wagonjwa wa akili. Hawa 8 wote ni wazee, na hawa wagonjwa wa akili wote ni wanaume, hakuna mwanamke. Sasa we husikii hiyo sauti ni ya mwanamke ambaye bado inaonekana ni msichana msichana au mdada, sio mzee. Nikamwambia ndiyo. Akaniambia wanawake wote walio hapa Kivara ni wazee. Kuna wanawake 5 hapa, wote ni wazee, wazee kabisa, rika la bibi yako. Nikamuuliza sasa atakuwa ni nani? Yule mzee akaniambia hilo ndilo swali ninalojiuliza. Nikamwambia au tuifuate hiyo sauti tukamwangalie. Mzee akaniambia hapana, hatuwezi kufuata tusichokijua, tuingie ndani. Akawa anasema vile huku anainuka, na mimi nikainuka nikakunja ile ngozi, kisha nikapiga hatua kumfuata yule mzee ndani. Tulipoingia moja kwa moja tukaenda chumbani kwa bibi. Kufika, yule mzee akaanza kumwambia mkewe, kuna sauti ya mwanamke anayepita huku anaimba, tumesikia huko nje, na ni mwanamke anaonekana sio mzee. Yule bibi akasema, mwanamke kijana Kivara ametoka wapi we? Nikasema au ni mgeni? Bibi akasema mgeni wa usiku Kivara hii? Sijui, lakini mimi nikawa napata hofu moyoni. Nikajiuliza sasa kama sio mgeni atakuwa ni nani? Au kuna mambo ya ushirikina hapa? Na je, ni kweli hawa wazee na wao hawajui ni nani? Nikamuuliza mzee, nikamwambia kwani alikuwa anazungumza nini? Maana alikuwa anaimba kilugha. Yanamaanisha nini yale maneno aliyokuwa anaimba? Mzee akaniambia alikuwa anaimba kilugha chetu. Maneno niliyoyasikia yalikuwa yanamaanisha nyumbani ni nyumbani. Yule bibi akasema hamwezi kujua ni nani usiku huu saizi, tulaleni, patakapokucha asubuhi tutajua kama ni mgeni au ni nani. Lazima wenzetu watakuja kutueleza.
kama na wao walisikia hiyo sauti. Mzee akasema sawa. Kisha sote mule ndani tukawa tupo kimya. Baada ya kama dakika moja, yule bibi akamwambia mumewe, muonyeshe mgeni sehemu yake ya kulala. Yule mzee akaniambia njoo nifuate. Akapiga hatua kutoka mule ndani ya kile chumba. Tulipotoka tu tukawa tupo pale ukumbini. Akaniambia utalala hapa. Akawa ananionyesha kitanda cha kamba kilichokuwa pale ukumbini. Akaniambia utalala hapo. Akapiga hatua akafunga mlango kwa kuweka jiti. Kisha akaniambia kama utahitaji chochote utaniambia, utaita tu nitakusikia. Nikamwambia sawa. Mzee akaniambia usiku mwema. Kisha akapiga hatua akaingia chumbani kwake. Nikabaki peke yangu pale ukumbini. Nikaanza kuzungusha zungusha macho kuangalia kushoto na kulia. Nikawa naangalia juu ya lile paa la nyumba ya udongo iliyoezekwa kwa mabati ya madebe ya mafuta ambayo yamejaa kutu na ukungu mweusi uliojaa kwenye dari la nyumba ile. Ukungu ule ulikuwa unafanya nazidi kupata hofu ya kuachwa peke yangu pale ukumbini. Kulikuwa na mwanga hafifu sana ambao ni mwanga wa kibatari kilichokuwa kikining'inia ukutani. Nikakisogelea kile kitanda cha kamba, nikakiangalia, kisha nikakaa. Nikajiambia kweli hiki kijiji ni sehemu salama kabisa kwangu kujificha kutokana na ukubwa wa msala wangu, lakini kina mambo ya ajabu, ya ajabu sana. Nikajiambia sijui nikilala nitaota nini. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nikawa najiuliza kuhusu usingizi wangu utakavyokuwa. Je, nitaota au nitalala tu usingizi usio na ndoto? Na kama nitaota, nitaota nini? Kitakuwa ni kitu cha kutisha au itakuwa kawaida tu? Usingizi ukawa unaanza kunitawala, lakini uoga wa jinsi pale nilipolala palivyo na ukimya uliotawala, pako kimya. Nikajiweka vizuri, nikatoka kwenye kukaa, nikajilaza kwenye kile kitanda cha kamba, nikalala chali, huku macho yangu yakiwa yanaangalia juu, nikihangaika hangaika kujizuia nisilale, lakini usingizi ukanishinda, nikalala. Kuja kushtuka ilikuwa bado ni usiku, hapaja kucha. Kuangalia saa ilikuwa ni saa 9 kasoro. Jambo la kwanza kabisa nikajaribu kukumbuka kuna chochote nilichokiota. Sikukumbuka kitu. Nikajiambia sijaota, sijaota chochote. Basi nikajigeuza geuza, nikalala tena. Kuja kushtuka ilikuwa ni asubuhi, pamesha kucha. Nikajiuliza ina maana sijaota chochote. Nikajaribu kuvuta kumbukumbu, lakini sikukumbuka kuota chochote. Nikasikia sauti ya mzee na mkewe wakiongea chumbani. Nikakaza masikio kusikiliza ili nisikie wanaongea nini. Nikasikia wanaongea kilugha. Nikainuka nikasimama, nikaenda kufungua mlango ili nitoke nje kwenda kujisaidia. Kufungua mlango, nikashtuka kuona mtu akiwa amelala pale nje mlangoni. Haraka nikaita babu, babu. Mzee akaitikia, akatoka. Nikamwambia kwa sauti ya chini, kuna mtu hapo nje amelala. Mzee akafungua kuangalia. Tukamsogelea karibu. Yule mtu alikuwa ni mwanamke mdada, amevaa suruali ya jeans na shati la drafti drafti. Kwa muonekano wake alikuwa anaonekana hayupo sawa, kama ni mtu alielewa sana au ni mtu ambaye amechanganyikiwa, hayupo sawa kichwani. Mzee akamtikisa yule mtu kumuamsha, akamtikisa huku akimuita wewe, wewe. Yule mdada akaamka. Alivyoamka akawa anaangalia kama anayeumizwa na mwanga wa jua. Akasema neno kilugha. Baada ya kutamka lile neno, mzee akasema huyu akili zake hazipo sawa. Yule mwanamke akawa ananiangalia kama ananifananisha, amekaza macho yake kunitazama. Nikamwambia mzee, mbona ananiangalia hivi? Mzee akasema ana matatizo ya akili huyu, sijui katokea wapi. Yule mwanamke akainua kidole chake cha shahada akaninyoshea, akaongea maneno ya kilugha huku akiwa ameninyoshea kidole. Nikamuuliza mzee, anasemaje? Mzee akaniambia anasema alikuwa anajiuliza amekuona wapi, kumbe kwenye ndoto amekuota alivyokuwa amelala.